Sasa hata hakuna haja ya mapenzi. Hakuna. Achana mapenzi. Mapenzi achana naye.
This week on Wakenya Mashinani tunagundua kumbe A C for apple, N for
A for boy. A for boy. Oh sorry, A for apple.
Na X for
Xylophone. Si ndio hiyo xylophone.
Hey, wachana nao. Tutafute mtu mwerevu kidogo. X for Hey, this guy is sharp.
Xylem.
Anyway, apart from that, tunataka kujua ni gani ngumu kupata kati ya pesa na mapenzi.
Love sahi haisaidii. Love ni scam.
Juu ukipata utapata, ukifikiria umepata unapata tu, yani hujapata.
This is Wakenya Mashinani episode 10 Kware edition. Ngoja kidogo kabla show ianze. Subscribe please, tunaomba tafadhali subscribe. Tuende kazi.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. Woo, yani Monday tu, yani Monday saa 8 mwanga nimengoja hii siku sana. Welcome to another, mimi ndawakaribisha hata mara 59, haki sitawahi choka. Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. This is the #1 digital channel where Kenyan stories, culture and everything else come alive. I'm your good host Jerry Mokua Sakwa. Ha! Ama niwainulie hapa kama topare, ama hii inaitwanga aje? Hii mama eyelash are. Hey, Muji baba. Today we have visited Kware. Kware is located hapo kabla ufike Pipeline. It's one of the most populated areas in Nairobi. Huku tunaenda kugongana na mabuilding, watu, pikipiki. In fact, huku ng'ombe haiwezi kanyaga matope, heri mtu akanyage. Anyway, we're gonna have some good fun in Kware. We're gonna enjoy challenge ya leo ni moto, so stick with me and don't change that dial. Twende kazi.
Wakenya Mashinani.
And welcome to the first segment of the show. Leo nataka watu wa Kware nijue kama wanajua alphabet. So kazi ni rahisi, nawaambia A4 wananijibu, B4, C4. Acha tusikie venye watatuambia. A4, B4, C4, D4, E4,
Apple. Boy. Cat. Dog. Elephant.
X4.
Xylophone. Si ndio hiyo xylophone.
Kuna xylophone kweli?
Eh.
Aya, sawa, wazi.
English.
Yeah.
Ah, English, I know English.
Ah, you know English?
Yeah, sometimes I talk English.
Ah, sasa yeah.
Yeah.
Ah, very nice. Tunataka kufanya alphabets. A4.
A for boy. A for boy. Oh sorry, A for apple. Sorry.
A4.
A for apple.
Ah, B4.
Boy.
C4.
Cow.
Y4.
Y for yogurt.
Y.
Yogurt. Yogurt.
Ah, we ni msharp. X4.
X of X for
Ah, sawa.
X for xylem. Xylem.
Xylem.
X.
X4.
Oh, Christmas tree.
X for xylem.
X. Xylem ni nini?
Ukumbuke pale kwa biology xylem.
Mi hiyo ni kama sijui. Mi hata pia mi ni fala hapo kidogo.
Sasa enda ugoogle.
Hata wewe uelewi.
Hapo mi sielewi.
Enda ugoogle xylem ni nini?
Wase wa Manu xylem.
Hii team hapana.
A4,
Apple, apple.
B4, C4.
B for ball. Q for cat.
Hii ni kuu ilibadilika? Oh, kwa hivyo mi ndio nakosea. Oh, hii ni CBC wanasema aje?
Apple, apple.
A for apple.
B for ball. Q for cat. D for dog. F for egg. G for girl. F for hen.
Na Z?
Eh?
Z.
Zebra.
Hiyo unaisema aje?
Z. Z for zebra.
Oh, Z for Z. Oh, unaona CBC imebadilika na we.
CBC imebadilika. Mimi najua bado niko unlock.
A4, B4, C4, Ati C4?
Apple. Boy. Cat. Cat, cat. Mwalimu wangu wa kizungu. Cat, cat.
Cat. D4.
Dog.
Mbona si dog?
Mwalimu wa kizungu.
E4.
Elephant.
F4. F4. F ya mwisho.
F.
F.
Mi F nakupea tu flower.
No wonder unauzia mademu. Ah, sawa, asante.
Wakenya Mashinani.
Ushaisikia ile statement ya unagongewa na si mayai? Leo tunataka kugongewa mayai ya ukweli. On special edition we have met one amazing guy anauzanga mayai na masmoki. But his story is very special that troli yake si ya kawaida. Unaona venye imesukwa inakaa kanganya, kanganya fulani, sijui kama ni karonga ama kawapi. So ameisuka. Unaona hapa kuna kanini, ka exhauster, hapa kuna exhaust zingine nikidhani, hapa kuna kabendera, iko hadi na gas. Oh guy, naweza kuwa na bomoa. Anyway, wacha tuongelee tusikie atatuambiaje. Tusikie hii story ilitoka wapi, what made him kufanya nini yake ikae nganya. It's very unique and very special in a special way. Wacha tusikie.
Mi naitwa CMH, Child of the Most High.
Ati?
Naitwa CMH, Child of the Most High.
Child of the Most High ilitoka wapi?
Hiyo jina ilitokana na penye God amenitoa. So ndo nikaamua kujitoa Child of the Most High.
Unaweza tuambia hiyo story ya mahali amekutoa?
It's a long story but
Uko comfortable kuisema?
not really, not really.
Ama utuguzie tu kidogo?
Noma, noma usikie.
Ni story za?
Ni story tu za mahali God amenitoa na mahali amenifikisha tu.
Ilikuwa kwa addiction ama nini?
Azi sikuwa kwa addiction.
Ilikuwa tu life.
It's all about life.
Ni ngumu kuisema.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Ah, sawa. Unafanyanga biz gani?
Hii ndo mboka mi huchapa. This is my job, hii ndo huwa nachapa hii.
Umeifanya long?
It's say like 8 months ndo nimeanza, so sijaichapa for long. Nimeichapa like 8 months hivi.
Before you ulikuwa unafanya nini?
I was self-employed. Nafanya na kazi ya gas pale Slopes Vegas. So ndo through hiyo kuwa employed ndo nikaanza kusave save. To long last nikanunua hii trolley. So ndo tukaanza kuitengeneza, tukaiunda ikakuwa nganya.
Oh, sorry, wacha nikukate kidogo.
So after
Idea ya kwanza kuitengeneza kama nganya ilitoka wapi?
hii idea ni ile nilikuwa nimepelekanga, nilikuwa nimenunua ikiwa second hand, so mahali nilikuwa nimepeleka ikatengenezwa, ndo tulienda tukaongeongea na huyo jamaa anajiita Fumes. So tukaongeongea, nikamuuliza, tukashare share tu ideas. So ndo tuka come up na idea, ndo ika come up ikiwa nganya.
Huyo Fumes anafanya job gani?
Yeye ni wa garage, yeye ni artist.
Oh, so yeye ndo amedesign hii yote.
Yeye ndo amepiga hiyo design.
Oh, umefikia hapa mwisho ama bado utaendelea?
Bado lazima niendelee, lazima ni achieve my goals.
So nini ingine unataka kuongeza apart from me?
Sija kuget.
As in, goal, umesema unataka kuachieve your goals. Unataka kuendelea kuisuka ama?
Bado kwanza sasa nikajapata support inaweza
Unaweza ongeza nini na nini?
vitu ni most naweza ongeza. So nachiki vile iko hivyo, iko na madent hapa hivi, imepata pata tu accident hivi. Na imeharibika haribika, naichapa service, naichapa malight.
Hadi hizi trolley zinapatanga accident.
Zipata accident. So nachiki ni ile time nimetoka nikiwa late. Leo kanyagia mafuta, naenda pata na mtu unexpected hivyo.
Sasa ikipata accident mnaongeanga na polisi ama kunaenda aje?
Siko na insurance ina take over.
Uko na insurance?
Iko na insurance ala.
Ah, kali sana. So nini ni unapenda manganya ama juu najaribu kuona hii idea imetoka wapi ndio najiuliza unapenda matnganya ama?
Nazipenda. So unachiki hii na wengi. So wakati tulishare idea nilikuwa sure bet na hii biz ya kwangu itajipa. So that's why nikaamua kuleta ikiwa nganya. Juu watu wenyewe wanaitambua, wanaipenda. Vile huku wasafi, service hapo hivyo unachapa vile inafaa.
So inaleta, unaweza sema inaleta makastoma wengi ama?
When attract juu wase wengi tu come. Ambia, msee mi sikuwa nadai kununua lakini kitu yako imeni attract. So ikabidi tu ninunue, nanunua na nibaia tu nashukuru.
Haya, mwisho utaangalia tu kamera Uadvise wase kitu unataka na uongeze sasa maybe kama unahitaji support, kitu yoyote.
Ami chenye naweza sema kwa mayouth wenzangu, mtu akipata tu hustle atie bidii, kujituma ni muhimu, kujituma. So unaona hadi mi hapa tu mahali niko tu, ile kidogo tu nashukuru, ile kidogo napata nashukuru. So what I can say to my youths, tuzidi tu na kujikaza, tusiangalie nini ama nini, kazi ni kazi tu, kujitambua, alafu yote tu tunaachia tu God.
So many people are complaining, serikali saidia, oh, unemployment, vijana hatuna kazi. But you have seen what this guy has done. Amechukua tu kitu ya smoky na ameisuka. Aya, yeah. This guy is an entrepreneur. Anyway, to the topic of the day, tunataka tu kujua from watu wa Kware. Which one ni gani ngumu kupata, mapenzi ama pesa? Ni gani ndio ngumu kupata? Wacha tusikie watatuambia aje. Ni gani ndio ngumu kupata between love and money? Gani ni ngumu kupata?
Love and money. Naweza ambia watu watafute pesa. People to look for money. Love sahi haisaidii. Love ni scam. Ukiangalia 90% of the cases zinakujanga na love, wengi humaliza labda ni kuuana ama sini hizo zinaletanga kuuana. Lakini money inaleta happiness all over. Nini hauwezi fanya na do? Unaweza nunua hiyo mapenzi juu trust me, kuna watu wanapendana labda juu ya do. Ukweli uongo? Kama warembo sahii, kama una do unaweza suka mrembo kweli bila chapa?
Kweli.
Hauwezi, hata nani atakubali.
Oh, my fall in love.
Mi nisha fall in love.
Alafu?
Si bado tu niko in love
Sema tu lakini.
lakini pesa, money problem inaleta backache. Hey.
Hebu nikuulize, ukifall in love na chali akue ako na do, alafu asote, utamwacha?
Kai ina depend amesota aje sasa. Kama anataka kuanza kufirisika, unajua kuna ile kusota like anakuwa tu broke. Unamaanisha ile kusota totally. Hey, ita depend pia hali yangu ni gani. Labda nitakuwa nimeinvest na yeye. Hey.
Lakini unaweza mwacha.
Chances ziko.
Za kumwacha.
Juu sasa kama tumetoka far, ina depend pia ni wapi tumetoka na yeye na hizo do. Unaelewa? Hey.
Hebu nikuulize pia wewe, uanze na dem kama yeye maisha. Mwanze polepole tu hapa pipeline ka single, alafu uomoke ubuy V8. Utatafuta saa dem expensive.
Azi. Hakuna haja. Unajua yule mtu umetoka naye chini unafaa uishi na yeye. Eh.
Hakuna venye utaanza kuona wengine sasa.
Azi, zi, zi.
Tuseme tu ukweli, usikuwe
Lakini ina depend vile anakaa pia. Unajua unaweza kuwa na sura ingine uweze weka kwa V8 hapo kando yako. Unacheki. So unafaa kuwa na mtu mwenye ukimweka hapa kando yako kwa V8 watu wanaona yenyewe huyu jamaa na hii mali yake ako sawa. Unaona? Lakini sasa ukikuwa na mtu mwenye anakaa venye anataka.
Unamwacha. Unaona unaweza wachwa.
Pesa bana.
Nimeona, si ndio ni kwa maana naambia wasee watafute do.
Lakini huyu hawezi achika, huyu ako sawa huyu. Eh, huyu mimi sura labda.
Ni nini wewe utafuta kwa dem?
Sura ni muhimu kitu ya kwanza. Alafu ile behavior yake. Unafaa kuwa na mtu humble. Unajua wewe ni mwanaume. Unafaa kuwa na dem mwenye anakupatia respect kama mwanaume. Huwezi kuwa na dem mwenye ni kichwa ngumu unamuongelesha yeye anakujibiza nini nini, no.
Na kama wanapatikana Nairobi kweli?
Nairobi wako, si mimi niko na mmoja.
Oh, sorry, pole.
Na mwingine tena.
Ah, huyu si wangu huyu. Huyu si wangu.
Wamekukataa kwa kamera.
Woi.
Na hajaomoka.
Bado hiyo nyota itazima.
Aya, oh my God, watu wa Kware washasema ile kitu ngumu kutafuta kumbe ni pesa. Mapenzi unagongana nayo tu poop. We have come to the end of the show. Akiipat muko tuna huzuni. Hey, anyway, thank you so much for tuning on to Wakenya Mashinani. Before I go, please leave a comment hapa, tuambie uko mtaa gani, utuambie mtaa yako ndo tukuje tukutembelee. Wewe kwanza mwenye unaangalia sasa, tuambie hapa chini mtaa yako ni gani, alafu subscribe. Hey, usituachilie hivyo. Tunakupa content mzuri alafu hutaki kusubscribe. Unataka tumalize show aje? Unataka tukoke hizo.